Na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu unayeishi milele yote, Alfa na Omega, muumba wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Sisi wanao tunayo kila sababu ya kukushukuru kutupa kibali siku ya leo. Asante Mungu, ilivyokupendeza ukatuwezesha kuamka wazima na tumeingia katika nyumba yako takatifu kwa ajili ya ibada. Tunakushukuru Mungu, tangu tulipoanza umekuwa pamoja nasi vipindi vyote vilivyopita mbele yetu. Na sasa Mungu, tunaingia katika kipindi cha kuweza kupokea chakula cha kiroho, kulitafakari neno lako kupitia mtumishi wako Mwinjilisti Manuel uliyemwandaa katika kipindi chote ambacho Bwana umemwandaa kutumia ujumbe katika chombo cha mwili wake na ufahamu wake na muda wake na afya yake. Hakika Mungu, tutapokea sawasawa na mapenzi yako. Tunaendelea kusimama imara tukipinga na kuharibu hila zote za mwovu ibilisi shetani dhidi ya kipindi hiki, e Bwana, kuzuia na kuharibu minong'ono, usingizi, uchovu na hata nguvu zozote za giza. Baba, achilia neno lako likaote na kutuinua na kutujenga katika imani yetu, e Bwana. Ninaamini Mungu utatenda hayo kama ambavyo imekupendeza katika siku ya leo. Hakika wewe Mungu ni Ebeneza. Ninaomba na kuamini hivyo katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kuwa mahali hapa. Ni miaka imepita, wenyeji wanakumbuka, sio mara yangu ya kwanza, ila ni muda mrefu sana umepita. Kuna wanaonifahamu sana vizuri tu, lakini yawezekana kuna wengine hawanifahamu, ila jina langu amelitaja mchungaji nadhani, au tumeshasahau. Ni mwinjilisti EUNICE Kulengwa, inatokea Sawa, Sawa ya juu, pastoreti ya Sawa, local church ya Sawa. Niko mahali pale karibu sana, karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Familia yangu wanawasalimia sana. Kanisani taarifa nimezipata, ibada ilishapita, kwa hiyo sikuwa na nafasi ya kusimama kanisani kuomba salamu. Mungu awabariki kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tuna ibada ya mavuno. Ibada ya mavuno sio changizo la mavuno wala sio harambee ya mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Tuna ibada ya mavuno ya kutoa kwa hiari, kwa moyo wa kupenda. Kila ambacho umevuna kwa mwaka mzima ndicho kila ambacho unapaswa kukitoa kwa furaha, kwa moyo wa hiari kabisa. Uwe umepata kingi, umepata kidogo, kichache, hicho hicho Bwana anakiangalia ili aweze kukipokea ndani ya hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe. Wanakwaya wameimba vizuri sana, nikafurahia kwamba kumbe tayari wameishaelezea kila kitu kuhusiana na utoaji wa leo, kwamba siku 50 baada ya Pasaka, ile siku ya 50 watu wakasherehekea, wakafurahia mavuno wamevuna baada ya tabu nyingi za kujishughulisha kulima. Lakini nani aliyewalinda na kuwatunza? Ni Mungu mwenyewe. Neno letu la uzima limesoma mahali hapa, Methali ile sura ya 3 mstari ule wa 9 na wa 10. Neno la Mungu linasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Mstari wa 9 ni agizo kwetu sisi, lakini ule mstari wa 10 ni vile ambavyo sasa tukishatii yale maagizo Bwana ataachilia kitu juu yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Neno mheshimu Bwana kwa mali yako. Ukiitwa hata kwamba huyu ni mheshimiwa anayepaswa kuheshimiwa na watu, tunamuona kwamba huyu ni mheshimiwa, tunaweza tukamwandalia hata kama ni kiti, hiki kiti cha mheshimiwa, hiki chakula ni cha mheshimiwa, hivi vitu ni kwa ajili ya mheshimiwa. Kwa hiyo tunapoambiwa kwamba mheshimu Bwana kwa mali yako, unajiuliza kitu gani ndani yako kuhusiana na mavuno, kwamba unamheshimuje Bwana? Yaani yale matoleo yako ya mavuno yaonyeshe heshima kwa Bwana. Namna unavyomheshimu ni kulingana na kadiri utakavyotoa. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu akasema, mjue sana Mungu wako ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia ukimjua. Kwa kumbe inahitajika tumjue huyu tunayemheshimu kwa mazao yetu, tunayemheshimu kwa mali zetu na kwa malimbuko ya mazao yetu yote, hakubakiza hata moja. Mazao yote, hata midomo yetu ina mazao. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi kabla hujaongea na mtu yeyote, unatoa malimbuko gani ya maneno yako mbele za Bwana? Yawezekana unainuka tu hata baba asante, unaondoka. Zungumza naye vizuri ili umjue vizuri, ili ya kwamba sasa unapomheshimu kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako, ndipo hata ghala zako atazijaza. Maana umeshahusisha mali yako, umeshahusisha mazao yako, kila aina ya mazao ulio nayo, kila aina ya biashara ulio nayo, umemuhusisha Bwana. Malimbuko ni lile tunda la kwanza, si ndio? Mavuno yale ya kwanza kabla hujavuna. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu ni mwema sana, maana yeye anataka tuelewe namna ambavyo yeye anataka ili tufanye, na yeye aendelee kuonekana katikati ya maisha yetu akitutendea kwa moyo wa kupenda. Yeye anatupenda siku zote. Tumesomewa ile somo la kwanza kwamba sio sisi tuliomchagua yeye, bali yeye ndiye aliyetuchagua sisi, akatuweka ili tuzae matunda na matunda yetu yapate kukaa, yapate kudumu, yaendelee. Ndipo akamalizia kwa kusema, haya nawapa amri hii, mpendane. Upendo ni tunda, lakini kuliishi tunda la upendo ni kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi ngumu kuliishi tunda la upendo, lakini neno la Mungu linatuwezesha kuliishi, maana linasema waombee wanaokuudhi, mpende adui yako, kitu ambacho kiko kinyume kibinadamu. Kumpenda adui ni kazi ngumu, si ndio? Wakati mwingine shetani anagonganisha jirani na jirani, watu ambao wanaweza wakasaidiana ndio wanagonganishwa wasisaidiane. Upendo unavunjika, haupo. Kumbe tunatakiwa tupendane ili Bwana aonekane akiwa pamoja nasi, maana tunathaminiana na kupendana. Hata humu kanisani kama mtu anakuja yuko kinyume na mambo ya humu kanisani, si hapo panavuja kabisa, si ndio? Kama mtu anakuja, hata hivyo tumeambizana kwamba siku ya mavuno, tumeangalia maandiko kwamba yanatuelekeza ibada ya leo ni siku ya mavuno. Tumetangaziwa toka huko nyuma, na Bwana anasema huwa anatangaza mwisho toka mwanzo kwamba niliposikia kwamba kuna siku ya mavuno, nimejipanga vipi, nilipokeaje hili jambo, kwamba je, ninajiandaa kwa mavuno au hapana? Na shida kwa sasa, Bwana Yesu asifiwe, kanisa letu kwa sasa michango ni mingi, si ndio? Hata hapa tu michango imesemwa ni mwingi, lakini pamoja na hiyo michango Mungu amekusudia, ametuchagua mimi na wewe tuwepo ili tukabiliane na hayo mambo kwa kumwomba yeye atufanikishe, ili tuweze kila mmoja atamani kutoa kila ambacho tunakubaliana kutoa, tunatoa kwa moyo wa kupenda, ili Bwana ashughulikie pia vyanzo vyetu vya mapato. Hata kama hatulingani mapato, lakini kutoa ni kutoa.
Unakubalika kutoa kile ulicho nacho kama nia ipo ya kutoa. Hata kama una kidogo kinabarikiwa hicho hicho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Maandiko matakatifu tukiangalia kwenye Agano la Kale, Agano la Kale kile kitabu cha Kutoka sura ya 23. Kutoka 23 tuangalie mstari ule wa 16. Kutoka 23 mstari wa 16, neno la Mungu. Kutoka 23 mstari ule wa 16, neno la Mungu linasema, neno hili ndilo aliloliagiza Bwana, okeni ninyi kitu hicho, kila mtu kama ulaji wake ulivyo, kichwa pishi kama hesabu ya watu wenu ilivyo, ndivyo mtakavyotoa kila mtu kwa ajili ya hao walioko hemani mwake. Mstari ule wa 17, wana wa Israeli wakafanya hivyo, wakaoka wengine zaidi, wengine kupungua. Watu hawa walikuwa na umoja kwa mambo yao, walikuwa pamoja kwa umoja, walifanya vitu vyao shirika. Hata aliyepungukiwa alionekana na yeye yuko pamoja na wenzake. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapo tunapotoa mavuno hatutaangalia kwamba hey, yule naye hicho ni cha kuleta kwenye mavuno huyo, hivi ni kweli huyu naye alikuwa amekusudia kutoa? Wanakuwa na umoja, kila mmoja kila alicho nacho kwa wakati huu mpaka hapa tulipofikia, kila alicho nacho ndicho kinachohitajika kitolewe, kile alicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 16, naona nimewachanganya. Sura ya 16, sura ya 23, sura ya 23 mstari wa 16, neno la Mungu linasema 23:16, neno la Mungu linasema, tena sikukuu ya mavuno hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani, tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hayo uliyoyataabikia shambani. Yale ambayo umehangaika nayo, iwe ni biashara kwa mwaka mzima, yale ambayo umehangaika nayo iwe ni ofisini kwa mwaka mzima, yale uliyohangaika nayo iwe ni ujasiriamali, haijalishi hali ulio nayo, lakini vile ambavyo Bwana amekuwa pamoja na wewe wakati unahangaika na kutaabika, wakati unahangaika, Bwana yuko pamoja na wewe ili akutendee. Bwana yuko pamoja na wewe ili aone moyo wako wa kumtolea. Huu ni utoaji pia, ni kumshukuru Mungu kwamba Bwana amekutendea, pamoja na hatua ulizopita, pamoja na kila kazi ambayo umepita umeifanya, bado Bwana anakuangalia moyo wako unamheshimu vipi kwa kazi unayoifanya, moyo wako unamheshimu vipi kwa mapato unayoyapata. Hawa walikuwa na kazi ya mashambani, lakini walikuwa na kutoa na malimbuko. Malimbuko yale mazao ya kwanza kabla hujayatumia, malimbuko unatoa, na baadaye unakuja kutoa sasa yale unayoyakusanya. Utoaji wa mavuno. Zipo changamoto nyingi katika utoaji, lakini pia zipo sifa nyingi katika utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Zipo sifa katika utoaji ambazo sasa labda tuangalie, ni kama kanuni, lakini mimi nilipenda kuziita ni sifa, maana mtu akiziishi anaweza akatoa kwa moyo wa kupenda wa hiari. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu cha Wakorintho, Wakorintho ya pili, Wakorintho ya pili ile sura ya 9, Wakorintho ya pili sura ya 9 mstari ule wa 7. Wakorintho ya pili sura ya 9 mstari wa 7, neno la Mungu linasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si Kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Alivyokusudia, ulivyokusudia, nilivyokusudia moyoni mwangu kutoa, lakini sio kwa moyo wa unyimifu kwamba sasa kumbe si ni kila ninapokusudia tu ndio nitoe hivyo hivyo, labda kwa moyo ambao hauko sawa, hata hiki nikakitoe. Zungumza na Bwana, yeye mwenyewe atakupa amani ya kumtolea kwa moyo wa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kwamba kuna wakati mwingine mtu anaweza akatoa kwa huzuni, anaiharibu sifa. Mwingine anaweza akatoa kwa kulazimishwa, kwa lazima. Mungu hapendezwi. Lakini kile ulichokusudia ndicho unakuja kukitoa. Kila ambacho unaona hiki kinamheshimu Mungu, mheshimu kwa mali yako, mheshimu kwa mazao yako yote, mheshimu Bwana. Je, ulicho nacho kinamheshimu Bwana? Kiwe kidogo, kiwe kikubwa, kiwe na hali gani, kwa kiwango kipi, lakini je, kinamheshimu Bwana? Maana umechaguliwa. Hakuchagua wewe, umechaguliwa. Ni kwa nini wengine wako nje? Ni kwa nini wengine wanahangaika na matatizo, lakini wewe uko ndani ya kanisa? Bwana amekuchagua ili uzae matunda na matunda yapate kukaa, ili umheshimu kwa utoaji wako wa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa ukusudie moyoni mwako, uamue moyoni mwako, ndipo utoaji huo, neno la Mungu linasema, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu, sio wa kulazimishwa, sio wa kuhuzunika, sio wa kuumia, sio wa kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia hiyo hiyo Korintho ya pili sura ya 9 ule mstari wa 8. Mstari wa 8 neno la Mungu linasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kanuni ya Mungu huwa ni rahisi sana, lakini tunaifanya kuwa ngumu. Kwamba ukitoa yeye anakubariki. Hata kama umetoa na nyumbani una shida, utashangaa Bwana anaweka njia ya kumaliza hiyo shida yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine watu hutoa hata kupona, hata kabla hajaombewa anapona, maana amekusudia moyoni mwake kwamba nikienda kutoa hii lazima Mungu nitendee. Bwana anatenda. Bwana anaondoa kila shida inayosumbua, maana yeye anasema umjaribu uone kama hataachilia baraka. Mjaribu uone. Katika kila utoaji tujifunze kumjua Bwana ili tuwe na amani katika kutoa, ili Bwana atende ambavyo sisi tuna uhitaji katikati ya maisha yetu. Ataondoa huo uhitaji na yeye ataendelea kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tuangalie kile kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya kwanza sura ya 28. Mambo ya Nyakati ya kwanza sura ya 28 ule mstari wa 17 na ule wa 18. Mambo ya Nyakati ya kwanza sura ya 28 mstari wa 17 na ule wa 18, neno la Mungu, samahani, sura ya 29. Mambo ya Nyakati ya kwanza sura ya 29 mstari ule wa 17 na ule wa 18. Neno la Mungu linasema, nami najua Mungu wangu ya kuwa Wewe wajaribu moyo, nawe wapendezwa na unyofu. Nami katika unyofu wa moyo wangu nimeyatoa haya yote kwa hiari yangu mwenyewe. Nami sasa nimeona kwa furaha watu wako waliopo hapa wakikutolea kwa hiari yao. Mstari wa 18. Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli baba zetu, ulilinde jambo hili milele katika fikra za mawazo ya mioyo ya watu wako, ukaiongoze mioyo yao kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Daudi anaona watu walivyotoa kwa furaha, kwa amani, anamtukuza Mungu, anamhakikishia Mungu kwa mtu anapotoa kwa furaha na amani hushuhudiwa pia kwamba huyo anatoa kwa furaha. Anayetoa kwa huzuni, kumbe ataonekana anatoa kwa huzuni. Anayetoa kwa kulazimishwa ataonekana kwamba ametoa kwa kulazimishwa. Anayetoa kwa uchungu ataonekana ametoa kwa uchungu. Mtumishi wa Mungu Daudi anashuhudia kwamba nimetoa mimi mwenyewe kwa moyo wa kupenda wa hiari, lakini na watu waliopo hapa wametoa kwa hiari wa mioyo yao, wamehiarika kukutolea tena kwa furaha kabisa, wametoa mavuno yao kwa furaha na amani. Ndivyo tunavyopaswa kushuhudiwa siku ya leo. Ndivyo ambavyo tunapaswa tushuhudie hata sisi wenyewe siku ya leo kwamba nimetoa kwa furaha, mavuno haya nayatoa kwa furaha kabisa, maana najua ni agizo la Bwana nimtolee. Ninamshukuru kwa vile ambavyo amenilinda katika kila hekaheka nilizopitia ili nifanikishe kuyapata haya. Mungu amehusika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna anayejilinda hapa kwamba mimi huwa najilinda, kwani kuna shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna anayejilinda. Hata kama kuna mtu anatumia sijui hirizi, anatumia sijui nini, anaweka na mazindiko, hakuna chochote anachokifanya. Na tena ukiweka mazindiko na hirizi ukavaa, ndio umekaribisha wachawi. Na Mungu hawezi sasa akakusaidia, maana si wewe mwenyewe unajipambania. Unafuata akili za watu. Kumbe ungeomba wewe mwenyewe, hata kama ni nyumba yako ukaiombea, ukaizindika kwa damu ya Yesu, ukapitisha damu ya Yesu, ukaunganisha damu ya Yesu hata ndani, kwenye malango, kwenye geti, damu ya Yesu, ukawa na ulinzi wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Akikanyaga pale mchawi anadondoka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa ukitaja habari za wachawi watu wanaogopa. Wachawi kabisa hivi, huyu hajakutana nao, si watamloga? Atarudi salama kweli? Mtarudi salama. Kama Mungu akiachaliza basi ni yeye amependa, si ndio? Lakini lazima tuseme ukuu wake na uweza wake, kwamba hakuna chochote kinachomshinda Mungu. Tukikaa ndani yake na maneno yake yakikaa ndani yetu, tumeambiwa tuombe lolote na yeye atatufanyia, atatupatia. Yaani hatutakuwa na wasiwasi hata kama ni bundi analia. Wewe ukichoka na habari za bundi, amuru tu hata kama umelala kwamba sasa umetosha, toweka, inatoka. Au ndio unaogopa tena? Bwana Yesu asifiwe. Wengine bundi wanaogopa. Wewe kama anaendelea toka nje, ukimrushia jiwe ataondoka, wala hautadhurika kwa lolote. Unajua, tungejitambua namna tulivyo, tungejitambua tunavyopendwa na Bwana, maana yeye anasema ametupenda upeo, anatupenda, anatujali, anatulinda, anatutunza hata kwenye shughuli zetu. Sasa anatuona zaidi ya vile tunavyojiona sisi, anatulinda. Kuna silaha zingine zinafanyika hazifanikiwi, maana sisi ametufunika uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa akili zetu wala si kwa ujanja wetu. Tumelala tukasinzia tukajisahau kabisa kama tutaamka, lakini tukaamka kwa neema ya Mungu. Tunapita kwenye mapito, wakati mwingine unajisikia kichwa kinauma. Kichwa hiki nini? Kuna uwezekano hata wa kutikisa tu kichwa kikaachia. Lakini kwa vile maarifa ya kimungu kama hatutaki kuyachimbua vizuri tukae nayo, maana anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa.
Na makusudi ya moyo, wala hakuna kinachojificha kwenye neno. Kila kitu kiko wazi na utupu kwenye neno ambalo lina mambo yetu. Tunatakiwa kuwa rafiki wa neno. Utoaji huu wa Daudi, walijihusisha na Mungu sana, wakamjua Mungu, wakatoa kwa moyo wa kupenda wa hiari, mpaka Daudi anashuhudia mbele za Mungu kwamba watu hawa wametoa kwa furaha, kwa moyo wa hiari, wametoa mpaka hata zaidi. Neno la Mungu linasema, kuna sehemu linasema kwamba watu walitoa hata zaidi ya uwezo wao. Lakini sisi tunaangalia, hii nilitoa sana, nitalalila, si ndio? Alafu unakamaliza na kale ulikoacha kukatoa, alafu ndio unaendelea kuhenya kulalila sasa. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kutafuta misaada kwa wanadamu. Neno la Mungu linatutia moyo kwamba hata na sisi tunaweza tukatoa kwa moyo wa hiari wa kupenda kwa furaha, na Bwana afurahi. Bwana akifurahi anaachilia neema juu yetu. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Nehemia anasema hivyo, furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Ule mstari wa 18. Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli baba zetu, ulilinde jambo hili milele katika fikra za mawazo ya mioyo ya watu wako, ukaiongoze mioyo yao kwako. Uiongoze mioyo yao kwako. Kwa nini huyu mtumishi wa Mungu anawaombea fikra zao? Kwa nini anawaombea fikra zao? Kwenye fikra ndimo vilivyofichika vitu vya kuharibu, vya kutengeneza, vilivyo vyema hata vilivyo viovu. Tunaweza kukubaliana hapa jambo lolote, lakini mwingine ndani ya fikra zake anasema hiki ongeeni tu, lakini mimi hamna. Yaani hata akinibabaishi wala sitahusika nacho, ngoja wapange tu, lakini mimi hamna. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ametulia akisema tumekubali, si ndio? Lakini moyoni amekataa. Na ambaye zaidi anaweza akatoka hapo akaenda kuambia mwenzake, vipi wewe umekubali? Mtahangaishwa. Yaani kila kinachopangwa unakubali. Wewe vingine ni vya kuacha hapo hapo. Anaanza kugomesha fikra potofu. Neno la Mungu kwenye Wakorintho linasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zisizukiwe na ile neema ya nuru ya Injili. Fikra zikipofushwa, kipofu hata unamwambia hapa hamna mlango, anza mimi naona hapa ndio napita. Alafu anajigonga. Maana fikra zikipofushwa haziwezi zikaunda jambo jema, zinaunda mambo mabaya. Hata ukimwambia jamani, hili ni ua, mbona limependeza? Hamna, ua gani la hivi? Hamna bwana, hili ni la kutupa tu. Kumbe hata anafikiria akauze huko yeye, ikitupwa abeba akauze. Bwana Yesu asifiwe. Fikra potofu. Daudi akaomba, akamwambia Bwana kwamba ee Bwana, ulilinde hili jambo na ulilinde katika fikra za hawa watu, lisije likakengeuka ndani ya mawazo ya mioyo yao, lisibadilike kama walivyofanya leo, waendelee kufanya zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Najua fikra mpaka kuziteka na kuzitiisha. Wakorintho ameeleza sana kuhusiana na fikra, kwamba fikra ni za kutekwa na kuzitiisha neno la Mungu ili zipate kutembea sawasawa na uungu unavyotaka. Maana watu kwenye fikra ndio wanapotoshwa. Kuna mtu anaweza akadharau AIC, AIC hamna. Yaani mimi nina mama mmoja alinishangaza miaka ya nyuma. Akasema mimi nimeamua kuhamia Roma niwe nakunywa pombe. Sasa yaani pombe tu ndio ikuhamishe? Sasa AIC waka mnakataza pombe. Mimi haya nihamie tu mimi niwe nakunywa pombe. Anafurahia pombe kupoteza wokovu wake. Mara ngapi tumepoteza haki zetu? Una haki ya kusimama sawasawa mbele za Bwana.
Una haki ya kubarikiwa, una haki ya kuponywa, una haki ya kupewa na kujazwa, una haki ya kupokea yaliyo mema, una haki ya kupokea baraka zako. Kila mtu aliumbwa na baraka zake, hakuna mtu aliyeumbwa ovyo ovyo. Mungu alikusudia kuumba watu na kuwabariki. Alisema mbarikiwe tena muongezeke, mkatawale, mkaijaze nchi. Matunda mema yanatakiwa kupitia kila mmoja mmoja. Tunatakiwa kumjua sana ili tuwe na amani katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Najua wakati mwingine hata upendo, hata tukiwa humu kanisani tunaonekana tu tumekaa kwa pamoja, lakini haiwezekani tukitoka nje hata salamu hamna. Nishangaa nilienda kanisa moja, siku hii kwenda, yani siku hiyo nimefika, tumemaliza ibada, kutoka nje, Mkristo mmoja hamsalimii mchungaji. Hapo hapo mchungaji nimekuangalia, mbona huyu amepita huko? Huyu huwa hatusalimiani naye. Nikasema mtumishi, msisalimiane kwa nini? Huwa hanisalimii. Unakuja kanisani halafu haumsalimii mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ni shida, si ndio? Lakini hiyo shida iko wapi? Kwenye fikra. Kwenye fikra kuna upofu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mmeletewa mchungaji akaja mkamwona, alafu watu wana misemo ya ovyo, akahaka chungaji akotwegiti hakageki ya? Yaani ujue huyo ana shida, msaidie, ana afya ya akili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amewaletea mtumishi wake. Wewe ni wa kusema na Mungu, Baba muwezeshe atumike vizuri sawasawa na kusudi lako. Umekusudia kumleta huyu mahali hapa, unalo kusudi. Kuna kitu ambacho Bwana tunatazamia tunapata kupitia mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama una tatizo la kuwa unaangalia watu, ukimwangalia sana mtu tayari umeanza kupata dosari, wewe unatoa macho haraka. Ukiwa kama mamchele hivi unamwangalia afu naanza, mamchele naye leo amekuwaje? Toa haraka macho yako, peleka kwingine, angalia hata dirishani. Si ndio uponyaji? Sasa ndani yako kama kuna madudu ambayo wewe unayalea tu, ukaaga unaangalia hivi yule pua yake ikoje? Wewe unaweza ukaumba hiyo pua. Toa macho yako huko, unataka kupotoshwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa watu ndio tumezoeaga, unamwangalia mtu, unamshusha, unamuinua, unamshusha, hatimaye umekuwa wewe vyombo vya habari. Yule mtu mimi nilimuona kabisa vizuri, yani alivyokuwa amevaa. Yani shida. Yani yule mama aliyekuja kwa sijui mchungaji alimtoa wapi? Sasa tuliokota wapi? Yani mweusi kuliko wote. Kwani hilo la weusi nalo ni geni? Si ndio? Sisi wa Afrika ni weusi. Tena ni rangi ya adimu. Nani anaweza kuipata rangi nyeusi kama ni mweupe? Hata wazungu wamekosa hiyo rangi. Wanahangaika. Yaani unajua vitu vidogo vidogo vinaumba, mwisho yanakuwa makubwa, unaanza kuwa na dharau na dharau na dharau. Lakini ukijiepusha na hayo, ana sauti kubwa kama mwanaume. Sasa naye ameumbwa hivyo. Sasa nitaipeleka wapi hii sauti? Niipeleke wapi? Na najivunia ni sauti ya zege, sauti ya pekee. Najivunia. Kwa hiyo mtu hata akinisema mimi nafurahi. Ukisikia mtu ananisema afu anacheka na mimi nacheka. Alafu yeye anakosa cha kuchekea tena. Wewe unataka kukomesha watu wanaokusema eti wanacheka. Sasa na wewe kweli mimi ni mweusi jamani, yani ninafurahisha. Wataendelea. Mtu anakupotosha ili tusitoe. Wewe achana naye huyo, tena toka haraka, ni sumu hiyo. Ukiisikiliza, ukiendelea kusikiliza, utaanza kuvutiwa na moyo wako. Lakini kweli mpaka hata na kempu nayo mpaka hela hizo zote. Tegemea mpaka na magodoro sijui nini. Yaani kwa nini wasio wanarudi nyumbani? Kwa nini sio hivi na hivi? Ni matatizo hayo.
Huku hamna. Ukienda sehemu zingine hata moto tu kila siku hawashi moto, kumbe anaenda kuangalia wanapika nini. Mwisho unaanza kuiba na mboga za watu. Bwana Yesu asifiwe. Methali inatuambia vizuri sana. Methali 25 mstari wa 17 inasema vizuri sana. Wewe unakaa unaenda kwa jirani kila siku, kila siku kwa jirani. Kila siku sijui moto, sijui nini, chumvi. Wewe chumvi nunua ya jumla. Kama hauna chumvi, kama hauna Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu wengine eti anakimbia haraka haraka. Jamani, ugali wangu sijui umefanyaje kweli? Umefanyaje? Bona kana wetaje mu Kiswahili? Umeteketa. Kauleni hivyo hivyo ulivyoteketa. Bwana Yesu asifiwe. Methali 25:17 neno la Mungu linasema mguu wako usiingie katika nyumba ya jirani yako ila kwa kiasi, asije akakukinai na kukuchukia. Hata mtu unamsemesha alisha kunyamazia mwishowe. Oshika hango hoji mkaya. Uleja kwe. Oshika hango kongaliochi. Uleja kwe. Bana wapela na uleja. Jirekebishe ndugu, unaweza ukajitibu wewe mwenyewe. Sinawaambia hata nikiangalia mtu alafu likaja wazo, huyu kwa hapana. Hili sio wazo langu hili, nanyemelewa. Unaweza ukajizuia, nenda kwa kiasi, akaa na hamu na wewe. Wewe kila siku hodi, mama nikawakorogea wanangu uji, moto umewasha, wewe kwa nini usiwashe? Viberiti bunda moja shilingi 500. Si ununua hata mabunda 1000 uweke ndani, wewe unawasha moto. Eti mama mimi nahangaika mno kuwasha moto. Wewe nani akuhangaikie? Hawa watu walihangaika wenyewe, walilima mashamba wakataabika wenyewe, na siku hiyo wanafurahi kwa pamoja kwamba kila mmoja anafikiria Bwana alivyonishughulikia, Bwana alivyoonekana. Siku ile nilikuwa ninalima nikakutana na nyoka, lakini yule nyoka hakunigonga. Bwana akamuua yule nyoka kwa mikono yangu. Mtu anamshukuru Mungu, alafu wewe unataka ushughulikiwe. Mvivu, hata kulima mvivu, hata kula mvivu. Nene mama shangwane shitanona shangwana eti mwana kwako huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Wasukuma wanasema namba kweli mila. Mwenzako amelima vimahindi, sio amelima vimaharage. Hii mama ni senti mpango ngotoje shangwaka. Tusizoeane. Katimbe mkongo hivyo hivyo vikavu vikavu. Maana ulipenda, maana Bwana anapenda tufanye kazi, na tunapofanya kazi tunafanya pamoja na yeye, ili tunapovuna tunamshukuru Mungu, tunafurahi, tunaleta mbele za Bwana kumuonyesha Bwana ulinibariki, ulikuwa pamoja na mimi katika kazi zangu, ndio maana leo ninakutolea hivi kwa moyo wa kupenda, maana najua utanizidishia tena. Bwana Yesu asifiwe. Watu imekuwa kila kazi mpaka na madunguli. Unakuta mtu anauza tu karanga, ameweka matola kwenye kopo. Hilo tola lina uhai wa kuzuia kitu. Chuma uleti na kukwangua tu, utabaki kwenye karanga hapo hapo. Achana na hayo matola. Watu wanajipeleka sijui nini, msobe msobe, wanajipeleka kwenye kausha damu. Wewe unaenda ili damu yako ikakauke. Unaleta vitu vya kukukausha. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe anasema atatoa mbegu. Kwenye Wakorintho anasema yeye atatoa mbegu ili upande upate chakula, upate mkate. Yeye atakupatia mbegu, mbegu atakupatia mtaji. Unapomuomba kazi yoyote ukiifanya, ilikuwa ndogo anaendelea kukuinua. Ulikuwa kwenye makumi unaenda kwenye mamia, ulikuwa kwenye mamia kwenye maelfu, unapanda unaenda kwenye malaki, mwisho unaenda kwenye mamilioni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anataka ukubaliane na sifa ambazo yeye anapendezwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Utajilaumu bure. Niende nikaombee sijui wapi kule wanatangaza, nikaombee watu wanaenda. Wanaenda kuchukua na maji na mafuta wanachukua, unajiroga mwenyewe. Mungu anataka umwangalie yeye, wewe unaangalia watu na mitindo yao. Lisome neno. Bwana Yesu asifiwe. Unajua labda hujapita kwenye Wewe neno, nataka useme na mimi, sina mwingine wa kusema naye, ni wewe neno. Huwezi ukang'ang'ana hata kulumbana na mtu, mwache, unajichelewesha. Tumejichelewesha mno kwenye baraka zetu, tumejichelewesha mno kwa kuangalia mambo ya watu. Acha kuangalia mambo ya watu, utaanza kukosoa. Bwana Yesu asifiwe. Utatamani kwamba na mimi niwe kama fulani. Unajua amefikia hapo akipitia mambo mangapi? Si watu mnaona ila huyu kabisa nikiwa kama yeye. Yeye anasema yaani sijui nijifunzeje niende kwa. Jifunze kwa Yesu, alisema jifunzeni kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Hakuna mahali pengine pa kujifunza. Utoaji jifunze ndani ya maandiko. Ukimjua sana Mungu utakuwa na amani. Ukimjua sana Mungu utaenda vizuri, hautakuwa na malumbano na mtu. Maana Bwana Yesu alisema hawezi kutuacha yatima, anatuachia Roho Mtakatifu. Na akasema akiisha kuajilia juu yenu mtapokea nguvu. Roho Mtakatifu ni mshauri wa ajabu. Pale ambapo unahitaji kushauriwa, zungumza na Roho Mtakatifu. Mpe nafasi ya kutosha ndani yako. Usimbane Roho Mtakatifu. Yale asiyoyapenda ndio unayafanya, unambana. Lakini ukimwachia yeye mwenyewe, yale asiyoyapenda achana nayo. Ndio maana anasema mpendane ninyi kwa ninyi. Lakini watu tukitazamana tu hivi tunaanza kukosoana. Ukimwona hata mtu amekonda unasema, hey, mama wingwe okantilegete sumali. Wewe unanenepeshaga mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hata yani anaweza akasema mambo ambayo unashangaa hivi Mungu wakati mwingine huwa anasema hivi, Yesu uliisha kuja ukaenda, labda hapa tunaendelea tu kutiana moyo. Wanaweza kukutana mambo ya ajabu kabisa. Hawa ukoo wao wanakufa, hawa wanakufa ukoo wao. Hilo ni jambo la kusema hilo. Kuna vitu vinafanyika hivi mpaka unashindwa kuelewa dunia hii imefika wapi. Yaani kuna watu habari za Mungu hawana kabisa. Alafu sasa wanataka na kuwaondoa ambao wana habari za Mungu waziachilie. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kuna wahubiri masokoni, kuna wahubiri kwenye magari, kuna wahubiri sehemu mbalimbali. Kuna watu wanawakosoa. Lakini mimi wanasema ni mpango wa Mungu. Mimi kila ambacho sikiwezi, acha huyo afanye. Mungu amekusudia, wapo ambao kupitia yeye wataokoka. Siku moja tunatoka Iligamba kwenye mkutano wa Injili, tukapanda feri hapo Kamanga, tunakuja huku Mwanza. Mwenzetu mmoja akaanza kuhubiri. Alipoanza kuhubiri, baba mmoja akamkashifu kweli, akasema wewe hapa sio kanisani, natupigia kelele. Akasema wewe endelea na mambo yako, acha nihubiri wale watu ambao Mungu amewakusudia wasikie hii habari. Akahubiri, akahubiri, kumaliza akaita watu wa kuombea. Kumbe kuna mama mmoja ana mtoto aliyedumaa, tumbo limejaa, kabinti. Ametoka Sengerema, alikuwa ameenda kutoka Bugando kwenda kutafuta pesa kwa ajili ya kuja kale katoto kafanyia operation. Kule Sengerema kwa kaka yake hajapata hela. Ameamua niende tu Bugando nikawaambie sina chochote, sasa amueni kama ni kunirudisha nirudi. Kale katoto kakaja kuombewa, akaambiwa mama yake nenda kaombe. Mama yake analia machozi. Yule mtumishi aliposema jamani, kuna huyo hapa mtoto kuna shida hii, maana alimuita mama yake akaongea naye. Watu walitoa kupita kawaida, 150,000 ikapatikana kwa muda mfupi, mpaka na yule aliyepiga kelele, wao unatupigia kelele, akasema naomba unisamee na mimi nina changu, akatoa. Yule mama tunafika hapa Kamanga, akaambiwa chukua tu pikipiki sasa uende tu na bodaboda moja kwa moja Bugando. Vipi huyo moyo wa huyo mama ulifarijika vipi? Alafu mtu mwingine anaona huyu anapiga kelele, huyu anafanya naye Mungu anamtumia kwa kusudi lake. Kila mmoja anatumiwa kwa kusudi lake. Mungu analo kusudi kwa ajili yako. Hata siku ya leo Mungu ana kusudi kwa ajili ya matoleo haya ya mavuno. Mungu analo kusudi. Tutoe kwa moyo wa kupenda. Tuombe kwa moyo wa kupenda. Bwana, tumwambie ona Bwana namna ambavyo tumetoa kwa furaha na kwa moyo wa hiari. Bwana, tazama ambavyo mioyo yetu ni mikunjufu mbele zako.
Sikia ndio mateso wanayoyapata. Kwa hiyo tunapomuomba Bwana anaangalia mpaka ndani ya mioyo yetu ambako ndiko utoaji uliko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Unajua Bwana hutenda kwa mtu aliye na haja ya kutendewa. Hata yule aliye na haja ya kutoa, Bwana anamwezesha kutoa. Bwana anambariki ili atoe kwa moyo wa kupenda. Nimalize na mstari huu wa Luka sura ya 9 mstari ule wa 11. Neno la Mungu linasema, na makutano walipojua walimfuata, akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Bwana huwa anaponya wale walio na haja. Na hata utoaji utapona ukiwa na haja ya kuponywa. Unatamani na wewe uwe unatoa. Unaweza ukafikia siku ile ya kutoa ukajikuta iliyopo ni ile uliyoitaja siku ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Huwa sisahau, nilipata mwaliko miaka ya nyuma kabisa. Nilipopata mwaliko nikajiuliza mimi ni nani mpaka na mimi nipate mwaliko. Lakini nikamwambia Bwana, basi siku hiyo ikifika nikiwa na shilingi 5,000 nitaenda. 5,000 wakati huo ilikuwa ni kubwa mno hata kwangu kuitoa. Lakini kweli muda umeenda umeenda, inaenda kufika siku nina 5,800. Tayari nikatembelewa. Tunatembelewa sana kwenye fikra, tunatembelewa mno. Ndio maana nawaambia ukiona umeletewa wazo lolote, acha kuangalia mahali hapo. Nikaanza kuwaza, nikitoa hata 3,000 nitakuwa nimetoa sana. Yaani 3,000 zote kabisa nitakuwa nimetoa. Sauti ya upole ikanikumbusha, ulisema nini siku ya kwanza ulipopata hii kadi? Nikasema, Baba, ninakushukuru, naenda kutoa na hii 800 umeniachia ya kutumia. Kwa hiyo nilienda kutoa. Na ile nilipoitoa ilipigiwa debe zikazidi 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 zikazidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoenda kutoa, tafakari uwe wewe kabisa na Mungu. Sio tena wewe na kingine kinakusemesha. Vingine vinakusemesha, unataka kutoa, umesahau ile shida fulani. Hiyo shida Bwana atajipatia. Si ndio jibu hilo? Bwana atajipatia. Hata Ibrahimu alisema Bwana atajipatia. Kwa hiyo tunapoenda kutoa, haja ya moyo wako ya utoaji ikoje? Haja ya moyo wako kutoa mavuno. Ukitafakari, ukiangalia mwaka mzima, wangapi ambao wametwaliwa, ndugu zetu tuliowapenda, wangapi wameondoka, hatuna idadi. Watumishi wameenda ambao tungetegemea wangeendelea kutumika, wametoweka watu wengi hata muhimu kabisa kwenye maisha yetu, lakini hakuna ambaye aliweza kuzuia. Lakini mimi na wewe tupo, tushindwe kutoa mavuno siku ya leo? Wangapi wako tayari kutoa mavuno siku ya leo? Wengine hamna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaeleweka au sijaeleweka? Nimeeleweka? Wangapi wako tayari kutoa kwa hiari, kwa moyo wa kupenda? Amina, amina. Hata ambaye hajanyoosha, najua wengine huwa ni wavivu wa kuinua mikono. Kila wakati uinue mikono. Kwani tuko shuleni tunataka kujibu maswali? Ni sawa tu, hata wewe Mungu atakubariki tu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wenye haja sasa, nianze na kuita wale walio na mahitaji mbalimbali. Yule ambaye unajisikia una uhitaji wowote, naomba upite mbele tuombe, alafu tutaingia kwenye utoaji wa mavuno. Kama kuna yeyote ambaye anahitaji, kama hamna, hamna shida, tunaendelea. Wapo walio